Nataka niseme asante kwa mchana huu wa leo. Karibu nyote kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Pia wale mliopo hapo pande za magharibi, karibu katika ibada zetu zenye mabadiliko, ibada ama mkutano wa kipekee tarehe 28 na 29. Tutakuwa hapo Bumala, kwa hiyo senta yetu ya Bumala. Takuwa na mkutano wa siku mbili peke yake. Unajaa mabadiliko mengi na kusaidia watu, kuhudumia watu. Kwa hivyo nawakaribisha. Kwa wale wote ambao hamunielewi na wale ambao mmeshindwa kunielewa, naomba msitoe comment zenu kwa channel. Tafuta nafasi ili uweze kukua kwa mikutano yangu. Ukishakuwa kwa mikutano yangu itakuwa rahisi sana usikize vile nafundisha, maana hii vitu naweka kwa YouTube ni vitu kidogo sana vya wewe kujaji mtu kwamba huyu ako hivi ama haelewi hivi, lakini ukinisikiza kwa upana utaelewa full context na pre-context, utaelewa hizo zote na itakusaidia kufanya maamuzi ama hukumu iliyo ya haki. Ila leo kwa hii video nawakaribisha, nasema asante. Watu wanauliza afadhali waombe Mungu awasaidie kufanikisha biashara zao ili wapate pesa za haki, kwamba mtu akiomba na atumie mafuta na aombe Mungu kwamba hizo pesa si za haki. Kuna mtu pia anaelewa hivyo. Kuna mtu pia anaelewa hivyo, anaelewa kwamba yeye akiomba bila chochote na Mungu amjibu, hiyo ndiyo Mungu. Hii ingine ya kuweka mafuta, kuweka chochote, inakuwa sasa si Mungu. Ikiwa hii kitu mafuta inaweza fanikisha mtu, si inaonekana Mungu ametubariki sana? Kama mafuta inaweza fanya mtu afaulu, mtu afanikiwe, si Mungu ametubariki sana jamani? Mbona kila wakati tunampatia ibilisi utukufu? Tunampa shetani utukufu, tunawapa watu wa giza utukufu, kwamba kama mtu anatumia vitu hivi kwamba ni mashetani ndio inamfanikisha. Na hii yote inaweza saidiwa ama mnaweza kurekebishwa kama Mungu anaweza kuwasaidia kuingia katika semina zangu. Kwa hivyo wale mliopo Nairobi, mjiandae, mtayarishe sana, tuone vile tunaweza kuweka semina nyingine hapo. Wale mliopo Dar es Salaam, tuliongea kwamba Mungu atujalie tupange, na tulisema watu watajulishwa, lakini kunayo mpangilio ambao unaendelea na coordination ya Tanzania. Naamini ya kwamba Mungu atawasaidia na tutafaulu hiyo conference. Katika sehemu hiyo ukija utapata mambo marefu sana na utapata kuuliza maswali vizuri. Wewe uliye na shaka, uliye na nini, utauliza na Mungu atakusaidia tutakapokuwa tunajibu. Utaelewa vizuri na itakuondoa kuhukumu watu ovyo ovyo. Unaelewa? Kwa wale ambao mnataka kusafiri nchi ya nje ama unataka kubadilisha mji, unataka kwenda kwa mji mwingine, au unafanya kitu inaitwa transition. Kwa mfano, unatoka primary school unaanza secondary, ama umetoka secondary unaingia university ama college. Hiyo tunaita transition. Umetoka maisha ya ujana unataka kuoa. Ukishaingia kuoa umetransit, umetoka upande huu umeingia kwingine. Umepata mimba, unazaa mtoto, umetoka katika sehemu fulani umeingia ingine. Kwa hivyo kwa wale wote mnaofanya transition, hata kama ulikuwa miaka yote hauna gari na umenunua gari, hiyo ni another level. Kila kiwango na kila hatua unaenda, kuna mapepo na uchawi na wana waganga na watu wabaya Watu wabaya, namaanisha watu wa mioyo mbaya na mapepo mabaya yanayeinuka kinyume kukupiga vita. Sasa lazima kila kiwango unasonga ujiandae, kila kiwango unasonga ujiandae, kwa sababu kuna watu ambao utawaambia ushindi wako, mkitoka kwa hiyo sherehe ya kufurahia ushindi wako, wanaenda kutafuta vile utakosa kufurahia. Kama ni ndoa, vile utakosa kufurahia hiyo ndoa. Kama ni nyumba, vile hutaishi kwa hiyo nyumba na amani. Kama ni kazi, vile utakosa amani kazini. Kama ni biashara, vile hiyo biashara haitaendelea. Kuna watu lazima watapanga mikakati, watapanga mambo kuhakikisha kwamba hata wewe usifaulu. So ni lazima ujue kwamba kila kiwango kipya na kila mabadiliko mazuri yanayotokea kwa maisha yako ujiandae vizuri. Ndio maana niko hapa. Kuna watu wanafundisha kwa makanisa yao kitu inaitwa dedication. Wanafundisha kwamba una dedicate kitu fulani, una dedicate kitu fulani, una dedicate. Mi naona ni mzuri tu kujiandaa. Ni mzuri tu kujiandaa na kuweka misingi kwa kile ambacho unataka kufanya. Itakulinda na hao watu wa mashetani, mapepo wao mabaya, na watu wachafu au mioyo mbaya, warogi, watu wa kupambana na njia za mtu ili washinde. Itakulinda na itakuepusha na mambo mengi. Kwa hivyo wewe ambao uko hapo, if you are taking another level, kama unaingia katika viwango vingine na hujui la kufanya, unaweza kupiga laini zetu. Tunaongea na mimi kwa WhatsApp, niambia unataka kufanya hili na hili, nitakupa ushauri. Mara nyingi mkipiga simu mwezi mnipata, lakini tuma voice message kwa WhatsApp. Nitaisikia, nitapata hiyo, nitakujibu. Hata ushauri nitakupatia. Mungu atakusaidia. Wacha mimi ni wawachia hapa huu ushauri, na waomba Mungu awasaidie kwamba usiangamie katika hali uliyo nayo, ila kwamba kuna Mungu ametoa watu wengine, ametupa neema ya kuzungumuza maarifa itakayokusaidia kutoka ndani. Usikufie kwa hiyo shida yako tu. Sisi Mungu bado ametuweka, tuna hiyo neema ya kuweza kushauri. Na mti unapokatika ama ukikatwa, unaweza ukamea tena. Asante, wacha tuonane kwa video inayokuja. Bye bye.